Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mwanamke wake ambaye ni POSHQUEEN. Harmonize amejitokeza kwa Posh. Harmonize amejitokeza kwa Posh baada ya POSHQUEEN bwana kuwa ameposti video ya kwake pamoja na Harmonize usiku ule wa Valentine, kwa sababu POSHQUEEN bwana alikuwa hajaposti chochote nadhani kutokana na ile skendo ambayo ilikuwepo kwamba walikorofishana. Kwa hiyo POSHQUEEN alikuwa bado na kile kihasira hasira, lakini sasa hivi naona mambo yote wameyasolve, yako safi, na POSHQUEEN bwana ameamua kuposti video usiku ule wa Valentine na mazawadi zawadi hapo kama yote, alafu anakuja na kusema kwamba just the best Valentine's Day. Anasema I'm grateful, my heart is full. Unaona bwana. So baada ya kusema hivyo, Harmonize akajitokeza kwenye comment section na kusema kwamba, anasema kwamba one, anasema in the book, can't wait for the. Hapa ni alikuwa anamaanisha yuko mmoja kwenye kitabu au alikuwa anamaanisha namba moja, kwa sababu hapa naona haendelei, ameandika tu one. Kwa hiyo nilikuwa naitarajia kuona tu huko, lakini sioni nyingine. Lakini anasema kwamba one in the book, lakini hapa labda alikuwa anamaanisha kwa kifupi, kwa akili yangu ya haraka haraka ni kwamba labda uko mmoja tu kwenye kitabu changu na can't wait, yes, siwezi kusubiri Valentine yetu ya 50. Anasema kwamba on God love you fundi. Anasema kwamba in the book I can't wait for the fifth Valentines on God love you fundi. Anamuita mwanamke wake fundi. Naona bwana huyu akaja akasema pia kwamba fundi nyumba huyu, kwamba fundi nyumba huyu au natafuta fundi wa tiles Posh. Anasema ni DM tuongee, utaweka bei gani? So hapa maana yake anasema kwamba kama Harmonize kamuita POSHQUEEN fundi, je, ni fundi wa nyumba au ni fundi wa nini? Huyu akaja akasema Konde Boy is the biggest and the most trending celebrity since 2019. Moto. Anasema kwamba hata upande wa pili hawana radha tena. Huyu akaja akasema wa jeshi, nipe kazi ya kurori tutu. Kila bomba unarotaka, kwamba kila bomba unarotaka tujilanduage tu. Huyo sijui maana gani jamani. Yakaja akasema kaka, sijapata pipi Ivory. Yakaja akasema sema sikupingi jeshi, una tisha kama ulivyompiga mapua ndo kama ulivyo mtwanga Richi. Yakaja akasema Konde Boy aka Manara Mweusi. Kwa sababu kwamba nice couple, ila jeshi na wewe uache kucomment kwa herufi kubwa kama mzee. Yakaja akasema kwamba ila suti zinakupendezaga sana mzee. Kwa sababu kwamba nyie mlipendeza mno mpaka raha. Kwa sababu kwamba nimerudia video zaidi ya mara 70 vile. Yakaja akasema mbona umemuita fundi, anajua sana kitandani eh? Hebu acha kututia hisia wewe. Yakaja akasema elewa maana ya neno fundi. Yakaja akasema hii kaunti inauzwa. Okay, sawa. So ndio hivyo, Harmonize anamuita mwanamke wake fundi, kwamba Konde Boy hanaga mbambamba. Umesahau hata kwa mama, au umesahau na mama mkwe pia. Anasema kumbuka yule dada mwingine mama mkwe alijengewa ukuta. Kwa hiyo anapenda binti na package yake nzima, mtoto pamoja na mama mkwe. Maana yake hapa anamaanisha mama mkwe wake, mama yake Kajala, kuna ukuta sijui ulikuwa yani ile nyumba ambapo alikuwa anakaa ilikuwa haina fence, kwa hiyo Harmonize akaamua kuwajengea fence. Yeye akaja akasema sasa huyo ndio demu wa umri wako Harmonize, yani hata unapoingiza unasikia raha, sio Kajala. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba da, nyie wengine kwa mnavyo ona hapo hii hali mnahisi mpo kwenye mahusiano kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba nyie sasa masingo sasa, kwamba nyie sasa sisi masingo sasa naona kama mpo Ulaya kwa Putin. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nawapenda tu, Posh yuko more classic.
Huyu akaja akasema pia kwamba sana. Huyu akaja akasema big Posh Konde. Huyu akaja akasema kwamba da Konde hapa bwana kapata simu betri full charge. Wambea jana waliposti sana, kiko wapi? Huyu akaja akasema kwamba I love you so much, live forever. Anasema kwamba I don't know where you met in the past. Anasema Team POSHQUEEN, our prayers are always beautiful. Kaweka emoji za love. Yakaja akasema I'm with you, napenda sana Posh anavyomtetea Konde. She knows what means what, kwamba she knows what means want. Okay. Yakaja akasema kwamba he got a beautiful one, akaweka emoji za love. Yakaja akasema sisi mayatima wa mapenzi, machozi yanamwagika tu huku. Yakaja akasema pia kwamba hakikisha unavyotaka vitu vizuri meno yasiwe butu, kwamba hakikisha unavyokata vitu vizuri meno yasiwe butu. Okay. Kwa sababu kwamba Harmonize king wa masingo mama, hongera sana kaka. Eti mfalme wa masingo mama. Huyu akaja akasema pia kwamba anawaheshimisha sana isee, mapenzi kama haya lazima walete ile nene, la sivyo utachekesha. Yakaja akasema pia kwamba nice appearance I say, mmependezana sana. Muoane sasa ndugu zangu, mwaka wenu huo. Yakaja akasema shemu wa taifa, kwa saa kwamba you made it kaka Harmonize, love is beautiful thing. Yakaja akasema pia kwamba ongeza uzito salama. Okay. Yakaja akasema umemaliza, peleka utajiri nyumbani aisee. Yakaja akasema pia kwamba umeweza shogangu, haya kazi kwako kumtuliza Makonde. Yakaja akasema mke wa muhuni. Yakaja akasema mtoto anienjoy maisha sasa hivi. Yakaja akasema kwamba kumbe anasema kwamba kuimba kupokezana. Yakaja akasema kwamba da amependezana sana da Harmonize, usisahau kutupa mziki poa, kwani wewe jamaa umezama sana.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.